Tukiangazia siasa za pwani, viongozi wa chama cha UDA sasa wanamtaka mfanyabiashara Suleiman Shahbal kuungana nao ili kuikomboa Mombasa kiuchumi. Ni ubabe wa siasa ambao unaendelea kushuhudiwa huku wana ODM wakiwashutumu wapinzani wao kwa kukosa mwelekeo kisiasa. Kevin Mutai na maelezo zaidi kuhusu kinyang'anyiro ambacho kitazua kivumbi mwezi Agosti pwani ya Kenya.
Huku miezi minne ikisalia uchaguzi mkuu kuandaliwa nchini, joto la siasa linazidi kuhisiwa pwani ya Kenya, ubabe kati ya UDA na ODM ukishamiri kwenye nafasi ya ugavana wa Mombasa.
Wale ambao wamewaweka wale ile opponent wetu ambayo wamenichagulia ni mtu namjua miaka mingi, game yake naijua. Mashindano yetu hayatokuwa makubwa, tutamlaza asubuhi.
Wafuasi wa mgombea wa ODM Abdulswamad Sharif Nassir nao wamezuka wakipiga ngoma ya kuwataka wakazi kujitokeza kwa wingi na kuingia debeni kushikilia kile wanachosema ni ngome ya kinara wao Raila Odinga.
Kama Abdulswamad angekuwa weak, Sarai angetulia na angenyamaza, angoje weakest candidate na amshinde katika general election.
Na nakuahidi leo mchana huu hakutokuwa ndani ya bunge la kaunti ya Mombasa MCA mwingine wa chama kingine isipokuwa sisi wa ODM.
Kwa upande mwingine, wana UDA wanamtaka Suleiman Shahbal ndani ya chama siku chache tu baada ya mfanyabiashara huyo kusitisha azma yake ya ugavana.
Sisi tunawaambia hapa ndani ya nyumba ya UDA munakaribishwa nyote, tunawaita nyote mshirikiane na sisi. Yale mageuzi mliokuwa mkisema change must come, ni yale yale mageuzi sisi tunasema ni economic revolution.
Na ukombozi utaletwa na hichi chama cha UDA kwa sababu kinaelewa zile changamoto ambazo tumeweza kupitia.
Madiwani hawa hata hivyo wanaiunga mkono hatua ya ODM kumpa tiketi ya moja kwa moja mbunge wa Mvita, wakisema wako tayari kumenyana na mpinzani wao.
Ada ya mja hunena, lakini muungwana ni vitendo. Sisi wanachungwa vyetu ni vitendo, tunajitambua, tunajielewa na tunajua ni nini kuhusu siasa.
Kivumbi alichokipata alipokuwa anataka kusimamia ugavana, hicho kivumbi safari hii atakipata kile kile.
Kevin Mutai, NTV, Mombasa.